Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, niwaombe kitu kimoja leo inshallah. Tumekuja na mada tofauti na tumekuja kwa mada hii kutokana na maswali mengi ambayo kwamba watu wengi wananiuliza kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo nikaona leo nilete mada hii na itakuwa na mwendelezo vile vile katika kwa hali moja ama nyingine. Mada leo anwani yake nasema ogopa janga la ndoto hizi. Ogopa janga la ndoto hizi. Hii ndo anwani yetu ya leo ya mada yetu ya leo. Lakini kwanza kabla sijaingia katika mada ya leo nataka niwakumbushe kitu kimoja. Ndoto zimegawanyika katika mafungu matatu. Ndoto zimegawanyika katika mafungu matatu. La kwanza ni bushra min Allah, ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii mara nyingi sana wanaota watu wa kheri. Bishara hii huenda ikawa nzuri au ikawa bishara hii ikawa mbaya. Nitakupa mfano hai. Mwingine anaweza akawa amelala lakini akaota anasikia adhana. Hii ni bishara na ni bishara iliyokuwa njema kwamba mtu huyu atakwenda hija. Lakini ya pili ni hadithu nafsi. Hadithu nafsi bimaana ni ile ambayo mtu amelifikiria jambo kutwa nzima, hatimaye usiku likamjia katika njozi akaja akaliota. Ili ni la kawaida na wala halina madhara na wala hauna haja ya kulifuatilia kwa sababu halina madhara yote. Hili ni ndoto ya aina ya pili katika zile tatu. Tumesema ya kwanza ni bushra min Allah, ni bishara kutoka kwa Allah. Lakini pili ni hadithu nafsi, ni ile mtu amekaa kutwa nzima akalifikiria jambo hatimaye usiku akaliota. Lakini ya tatu ni ru'ya minashaitani, ni ndoto ambayo yatokana na shaitani. Na hizi ndizo ambazo asilimia kubwa sana watu wengi tunaziota na zinatusumbua sana njozi kama hizi. Sasa leo tumekuja kuizungumzia ndoto ya aina moja, bi maana ya nyoka, ndiyo ambayo leo tumekuja kuizungumzia katika darasa letu hili la leo. Ukiangalia ndoto ya nyoka, tafsiri yake hasa inakwenda katika uadui, na ushahidi ni pale Nabiullahi Adamu alayhi salam. Nabii Adamu Allah amemuumba. Baada ya kumuumba Nabii Adamu akawekwa peponi yeye na mke wake Hawa. Lakini Ibilisi, lianna Ibilisa alaihi laana, kwa hakika Ibilisi juu yake Mwenyezi Mungu amemlani. Tawasala biha ila Adama alayhi salatu wasalam, Ibilisi alivaa sura ya nyoka na akaenda kumpa mtihani, akaenda kumfanyia uadui baba yetu Adamu alayhi salam. Na ndio maana mara nyingi sana mtu anapoota ndoto ya nyoka, asilimia 90 tafsiri yake inakwenda katika uadui. Nategemea kautaje utaje sasa. Kwa baba yetu Adamu alayhi salam, Ibilisi alivaa sura ya nyoka, ndio akaenda kumpa mtihani, ndo akaenda kumfanyia uadui baba yetu Adamu alayhi salam. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna shaitanu lakum aduwan Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwan, kwa hakika shaitani kwenu ni adui, nanyi mfanyeni kuwa ni adui. Haya ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu nakupa mukaddima tu, lengo langu tuingie tuangalie ogopa janga la ndoto hii. Huku tunaanza katika mkadima ili uangalie madhara na uadui wa huyu nyoka. Sheitani ni adui ambaye alivaa ngozi, alivaa sura ya nyoka, akaenda kumpa mtihani baba yetu Adamu alayhi salam. Sasa tuingie katika mada kwamba ogopa janga la ndoto hizi. Kwa mtu ambaye anapolala usiku, na kabla sijaingia huko, siku zote Muislamu unapoota ndoto, basi tafuta mtu mwema wa kumsimulia. Usimsimulie kila mtu, mtafute mtu mwema wa kumsimulia. Na wapo watu ambao wanajua kufasiri ndoto na wapo watu ambao hawajui kufasiri ndoto. Tafuta mtu ambaye anajua kufasiri ndoto vizuri, akupe tafsiri yake vizuri, kwa sababu Mtume anasema vile mtu anavyoifasiri ndoto basi ndivyo inavyokuwa. Sasa unaweza ukaenda kumsimulia mtu, bwana mimi hivi hivi hivi, akakwambia maana yake hii hii hii, ikawa mtihani kwako shekhe. Kwa hiyo tafuta mtu mzuri ambaye anayeweza kufasiri ndoto vizuri, aweze kuifasiri ndoto yako hiyo. Sasa ili ujue kama mtu huyu mzuri, ukimwendea kumwambia bwana mimi jana nimeota kadha kadha kadha, basi kwanza atakuombea dua. Kwanza atakuombea dua kabla hajakupa tafsiri. Atakwambia khairan tatalaqahu, khairan tatalaqahu au sharra tatawaqahu. Atamwambia kwamba ndoto hiyo kama itakuwa ya kheri, basi Mwenyezi Mungu kheri hiyo ajalie kuendana nayo, naye kama itakuwa ya shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na shari hizo. Lazima atakuombea dua. Sasa basi, kwa mtu ambaye aliota ndoto hii kwamba ameota anafukuzwa na nyoka, anafukuzwa na nyoka, tena anakuja kwa spidi kali, ile spidi inafikia hatua wewe inakushinda nguvu, yule nyoka anakuja anakugonga. Ndugu yangu, kama itakuwa umeota hili ni janga, hili ni janga. Ina maana tayari tafsiri yake adui amefaulu, adui ameshinda, na tayari amekuwekea sumu, tayari amekuwekea sumu tayari. Maana kama ni mchawi ameshakuroga au ameshakupata kama ni mchawi, isipokuwa hapa wataangalia sawa kuroge vipi. Je, urogwe maradhi ambaye yakusumbue kwa muda mrefu, urogwe nuksi, bi maana kwamba kila utakalofanya kwa watu onekana wewe mbaya, kila utakachokishika kinaonekana wewe mtihani, au urogwe vifungo. Kuna baadhi ya watu tumefungwa, shekhe, mtu amefungwa kiukweli, kila anachokifanya kwake kinakuwa na mtihani mtihani sana. Kila jambo atakalofanya kwake inakuwa mtihani shekhe. Vifungo vya kichawi ni vibaya sana hivi shekhe. Kwa hiyo aidha labda urogwe kwa vifungo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kama utakuwa umelala usiku alafu ukaota ndoto hii kwamba wewe unafukuzwa na nyoka, yule nyoka anakuja mpaka anakugonga kabisa. Baada ya kukugonga wewe ndio unastuka usingizini, elewa kwamba tayari umehasibiwa na uchawi au jini wa kichawi. Sasa tayari utaangalia hapo akuroge au uchawi gani akuroge nao. Je, nuksi? Je, maradhi? Je, vifungo? Je, kadha kadha kadha, utajua hapo sasa. Hiyo ndio tafsiri ya mtu ambaye kaota anafukuzwa na nyoka. Lakini pili, mtu anaweza akawa amelala usiku kitandani, alafu anaota katika nyumba yake kuna majoka mengi yamejaa, yani mpaka anayaogopa na hofu kabisa, anayaogopa na majoka yake yamejaa katika nyumba yake shekhe. Moyo unamwenda mbio na wasiwasi. Ukiota ndoto sampuli hii, ndugu yangu Muislamu, hata wewe ambaye si Muislamu, elewa kwamba katika nyumba yako kuna maadui umewahifadhi, kuna maadui umewahifadhi katika nyumba yako, na maadui hawa aghlabu wanakuwa ndugu zako. Watu maadui, watu wana hasadi na wewe, lakini wewe unaishi nao mwenyewe katika nyumba yako bila wewe mwenyewe kujielewa. Kwa hiyo ukiwa unaiota hii ndoto mara kwa mara, Kwamba nyoka wamekuzunguka, wameingia katika nyumba yako, wamejazana, we mpaka una hofu na wale nyoka, basi tafsiri yake kwamba nyumba yako unayoishi kuna watu umewahifadhi, lakini hawa watu sio wema kwako, hawa watu ni maadui. Hii tafsiri ya pili ya mtu ambaye ameota majoka yamejaa katika nyumba yake. Lakini ya tatu, mwingine anaweza akawa ameota anatembea, yani anatembea barabarani au wapi, lakini mbele yake kuna nyoka anatembea mbele yake. Kaota anatembea na mbele yake kuna nyoka. Hii tafsiri yake nini? Tafsiri yake vile vile inaashiria uadui, lakini uadui huu anakufanyia mtu wako wa karibu, yani yule ambaye siri zako unampa, yule ambaye katika mambo yako mengi unamshirikisha, pengine unafanya naye kazi sehemu moja, pengine mnaishi katika mtaa mmoja, pengine mnaishi katika mazingira mamoja, ama pengine ndo mtu wako ambaye wewe ukikwama anakusaidia, labda yeye akikwama, yani ni mtu wa karibu sana, anakufanyia uadui. Tafsiri yake ndo hiyo Sheikh. Kwa hiyo ukiota mara nyingi, mara kwa mara umelala, lakini unaota nyoka anatembea mbele yako wakati unatembea, basi tafsiri yake inakuja katika sampuli kama hiyo ambayo tumeieleza. Na ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, asili ya kuelezana hizi ndoto, asili ya kupeana habari kama hizi, yani tunafunzana hapa jinsi gani mtu anaweza akaepuka shari hizi. Ni mbaya sana hizi Sheikh. Na leo wako baadhi ya watu wengine wanakuambia bwana, mimi nikilala bwana hata siotagi bwana. Ukimwona mtu analala usiku alafu haoti, huyo mtu ni mgonjwa. Au ukimwona mtu anaota ndoto alafu ile ndoto anakuwa haikumbuki ndoto gani kaota, kadhalika vile vile huyu ni mgonjwa. Kadhalika vile vile huyu ni mgonjwa. Ukiota ndoto lazima ukumbuke, ujue ndoto gani umeota. Lakini mtu kama atalala alafu hakumbuki ndoto aliyoota, huyo mtu lazima afanywe dua, ana matatizo katika mwili wake. Kwa hiyo tunaelezana hizi ndoto, maana yake mtu kama anamtokea haya basi ajue namna gani na ajue jinsi gani ya kujilinda au kujikinga na hali kama hii ikitokea katika mazingira yake hayo. Na ndio maana hata Mtume akatuelekeza Waislamu tunapolala basi tulale kwa dua. Unapolala Muislamu ulale kwa dua. Ndio maana kisunna kabisa unapoenda kitandani kulala basi anzia kulala ubavu wa kulia. Na haya ndio maelekezo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo mtu sheikh aenda kulala anajitupa tu, hoi, anajitupa tu sheikh. Ukienda kulala basi ni sunna kuanzia kulala katika kuanzia ubavu wa kulia. Haya ndio maelekezo yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea, tunamalizia kwenye tafsiri ya ndoto, na maana yangu nimalizie alafu nikueleze sasa kwamba je, kama hali hii ikitokea kitu gani, jambo gani wewe ulifanye. Hii ndio nukta muhimu sana, izingatie na uweze kuisikiliza. Je, kama mtu ikimtokea hali kama hii nini afanye? Tutakwenda kuelezana mwishoni inshallah. Kwa hiyo kaa hadhiri, usikilize uone, je, kama ikitokea hali kama hii kitu gani utakwenda ukifanya. Tunamalizia ya mwisho ya kwamba mtu kama atakuwa amelala usiku ndani mwake, lakini akawa anaota majoka au nyoka anaingia katika nyumba yako alafu anatoka, anaingia katika nyumba yako alafu anatoka. Ndoto hii ukiota, ndugu yangu Muislamu, na hata wewe usiokuwa Muislamu, ndoto hii nayo ukiota ni ishara ya uadui katika nyumba yako. Lakini tafsiri yake inarejea kule kule kwa mwanzo kwamba ndani mwako kuna adui, yani kuna adui ndani mwako ambaye ni jamaa yako mwenyewe. Kuna adui ambaye ni jamaa yako, lakini hii anakuwa ni mmoja. Ile ya mwanzo ile wanakuwa ni wawili labda watatu na kuendelea, lakini hii sasa hivi anakuwa ni mmoja. Kuna mtu anakufanyia hasadi, kuna mtu anakufanyia uadui katika nyumba yako, ndio unaota nyoka anaingia alafu anatoka katika nyumba yako. Wallahi ladhim, wengi sana mambo kama haya yanawatokea, alafu hawajui na wafahamu jinsi gani wanaweza kujisaidia ikitokea hali na mazingira kama haya. Sasa baada ya kuwaelezeni hizi ndoto nimezozieleza hizi za aina aina za nyoka, na kwenda kukueleza Muislamu na wewe ambaye si Muislamu sasa kitu gani watakiwa ukifanye ikitokea hali kama hii. Na hii ndio sehemu muhimu ya kuizingatia sana. Hii ndio sehemu muhimu ya kuizingatia sana Kitu gani utakwenda kufanya ikitokea hali kama hii na mazingira kama haya? Wallahi ladhimu, tuliwahi kuona siku moja Zanzibar, maeneo ya Fuoni pale Maritano, kuna bwana mmoja alikuwa anaota ndoto ya sampuli kama hii. Kaota mara kwanza, kaota mara pili, hatimaye akaenda kumwambia jamaa yake, bwana, mimi kila nikilala wanaota nyoka ananiingilia katika nyumba yangu, na hii si mara moja wala si mara mbili. Sasa kwa bahati mbaya yule aliyomweleza hajui tafsiri yake na wala hajui nini cha kuweza kumsaidia ndugu yake yule. Akamwambia, ukiota hiyo jue mama yako mzazi yeye anakuroga. Yule bwana kwa bahati mbaya akachukua upanga, akachukua bakora, anakwenda nyumbani kwa mama yake. Kafika pale akaanza kugombana na mama yake, anamuita mchawi, anamuita mwanga, kwa tafsiri ambayo kapewa na mtu ambaye wala hafahamu maana tafsiri ya ndoto na wala hajui ndoto ile ilikuwa na maana gani, Sheikh. Kwa hiyo ninakueleza hizi ili madu zikamate na ujue, je, ikitokea hali kama hii jambo gani, kitu gani watakiwa kufanya. Sasa ikitokea hali kama hizo nilizozieleza hapo, kuna dua hii Muislamu watakiwa uifanye. Yenyewe ni tasbih ya Nabiullahi Yunus alayhi salam. Tasbihi ya Nabiullahi Yunus alayhi salam. Historia inaeleza Nabiullahi Yunus alayhi salam alimezwa na samaki aina ya chewa, kamtia katika mdomo wake, amemmeza Nabiullahi Yunus alayhi salam. Amekaa ndani ya samaki Nabii Yunus kwa muda takriban siku 3, na ipo riwaya inasema alikaa kwa muda siku 83, lakini tuiache riwaya 83, tuichukue hii riwaya, alikaa kwa muda wa siku 3 ndani ya tumbo la samaki Nabiullahi Yunus alayhi salam. Nini kimemtoa Nabiullahi Yunus alayhi salam? Nabii Yunus ndani ya tumbo la samaki imemtoa mle dhikri. Dhikri aloitaja ndo ikamtoa katika tumbo la samaki Nabiullahi Yunus alayhi salam. Sasa leo nitakupa hii ya kwanza, utasoma hii dhikri ya Nabiullahi Yunus alayhi salam, alafu baada ya dhikri ya Nabiullahi Yunus alayhi salam nitakueleza dua gani unakwenda kuifanya baada ya swala hilo. Lakini dua hii unasoma kwa wakati gani sasa? Kipindi gani watakiwa usome dua hii? Dua hii utaisoma pindi utakapoota ndoto. Pindi utakapoota ndoto, ina maana baada ya kustuka kuota ile ndoto, basi ndio watakiwa usome dua hii ambayo ninakwenda kukuelekeza hivi sasa. Usisubiri mpaka asubuhi ndio usome, la, ukiota tu ukistuka, basi utasoma dua hii yenyewe. Utasoma la ilaha illa Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nairudia kwa mara pili dua hiyo. Utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nairudia tena kwa mara ya tatu dhikri hii, maana yangu ishike, maana yangu ikamate. Kwa hiyo nairudia tena mara ya tatu dhikri hii, inasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ukimaliza kusema hiyo utasema hivi sasa: Allahumma inna, Allahumma inna, Allahumma inna ibaduka, inna ibaduka wabni abdika wabni amanatika nasiyan nasiyat nasiyat nasiyatan nasiyatu nasiyatan biyadika nasiyatan biyadika khairan nasiyatan biyadika. Narudia tena hii dua inasema Allahumma inna, Allahumma inna ibaduka wabni abdika wabni amanatika nasiyatuna biyadika Biyadika madhi'in fina hukmuka ila akhir dua. Utaisoma dua hiyo mpaka mwisho inshallah. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea hiyo hali ambayo kwamba uliokuwa nayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.